Kwa hiyo abiria ambao tunawapata zaidi ni wale wa Dar es Salaam kuja katikati huku mpaka hapa Mbeya. Kwa hiyo kuna ako kachangamoto, lakini
Kwa maana hiyo Wazambia wameamua kutokuleta treni.
hapana, hawajaamua hivyo, wanapanda. We umefika Tunduma, mtemi wetu ni mmoja, tena ni mama, ni mtemi wa Watanzania na ni mtemi wa Wazambia, bado tuko pamoja. Kwa hiyo hii ni changamoto ndogo tu ambayo baadaye tuna imani kwamba itarudi. Lakini wakati huo ambapo hakuna treni ya moja kwa moja ya abiria, za mizigo zipo, treni za mizigo zipo. Na hiki kipindi ni kipindi ambacho kama wewe ulifuatilia juzi, tulikuwa na teleconference ya nchi za SADC. Imeonekana kwamba treni ya mzigo haina mgogoro kwa sababu wafanyakazi ni wale wale. Ikitoka Dar es Salaam ikifika pale Tunduma mnakwenda kwa zamu, ni nyinyi wale wale watu wa TAZARA.
TAZARA.
Uwezo ukafanya zamu kwenye lori lako wewe ulitoa hata kale kabasi kako kale, dereva ni huyo huyo mmoja. Sasa akifika mpakani mle inakuwa tabu, lakini sasa TAZARA hii ni Zambia na Tanzania. Kwa hiyo wale locomotive drivers ni wale wale ambao wako ndani, kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Kama kuna swali jingine, lakini hapa tutashughulikia sasa kuongeza mabewa. Kama tunaongeza injini tuongeze mabewa. Najua freight wagon tunazo za kubeba mizigo zile, nafikiri kaidadi fulani na kajua kaidadi fulani kanatosha.
Zipo. Hizo zipo.
Na mizigo wachumi wapo, mizigo tunapata,
Mzigo unapatikana.
Mzigo upo. Huyu hapa
Mzigo upo.
mzigo upo.
Ndio, sasa hivi tuna mzigo tani nyingi sana hapa za cement. Anapakia pozolana kutoka pale kwa ajili ya kwenda Fuga kwenye ajili ya ujenzi wa
Stiegler's Gorge.
George.
Mnapakia hapa mpaka Fuga.
Tunapakia hapa Mbeya Cement mpaka Fuga.
Na pale kutoka pale Fuga na nini nzuri, barabara ni nzuri kwenda.
Barabara ni nzuri, inaenda vizuri.
Kwa hiyo wanapakia pozolana na cement pia wanapeleka kule kwa wingi.
Ya, na cement. Kwa wingi.
Aha. Una taarifa ya mzigo wa kopa
Hamna maswali.
kutoka Afrika ya Kusini na Kongo?
Kutoka Kongo kuna kopa inapita inakwenda moja kwa moja bandarini Dar es Salaam.
Bandari ya Dar es Salaam na mabewa yenu.
Na mabewa yetu.
Alafu mzigo unaongezeka.
Yeah.
Mzigo sasa hivi unaongezeka. Nilikuwa nawatafuta Dar es Salaam, kuna mikataba ambayo tayari wameingia na wafanyabiashara wa Dar es Salaam baada ya wenzetu kufunga funga bandari zao kule kwa sababu ya matatizo ya huu ugonjwa umekuwa asibia zaidi kuliko tulivyo sisi huku. Wafanyabiashara wanataka sasa kupitisha kopa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nayo mjiandae, muwe na zile freight wagon za kutosha ili huo mzigo tuweze kubeba.